Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania na hichi ni kipindi chako cha Kona ya Mtaa. Leo tumefunga safari kutoka Sinza Mori mpaka Chanika Kidugalo alipokuwa akiishi mwanadada Zahara Charles almaarufu kama Ronaldo. Huyu ni dada ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kwa sababu ya kucheza mpira wa miguu, kwa maana ya yeye alikuwa akipiga control kwa kutumia viungo vyake vyote vya mwilini, na alipata umaarufu mkubwa mpaka alipostiwa kwenye peji ya rais wa Marekani Trump. Na nikukumbushe tu, mwanadada huyu ametumikia kucheza mpira maeneo mbalimbali na alipata kwenda nchi mbalimbali kwa umaarufu wake. Siku ya jana Jumatano tulipata taarifa ya kifo chake ambacho kilitokea nyumbani kwake, ambapo ndipo mwili wake ulikutwa, na alikuwa amejenga kwenye nyumba hiyo ambayo alikuwa akiishi yeye peke yake. Nini chanzo cha msiba huu mzito? Tukaona tufike ili tuweze kuzungumza na watu mbalimbali, na tumepata bahati ya kuzungumza na baadhi ya watu na kuzungumzia tukio zima, mashuhuda pamoja na majirani wakimzungumza marehemu huyu Zahara almaarufu kama Ronaldo. Kaa na mimi kuweza kufahamu mazungumzo yetu. Nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi anatupeleka pamoja.
Majina yangu naitwa Stella Nelson, almaarufu kama Mama Junior.
Mama Junior, pole kwa msiba.
Tumeshapoa. Lakini hatujapoa bado.
Ni kweli. Marehemu Ronaldo mlifahamiana vipi?
Marehemu Ronaldo tulifahamiana tulipokuja kununua hapa. Mimi nilipokuja kununua hapo kwangu nilikuta Ronaldo ndo anajenga.
Okay.
Baadaye na mimi nikajenga. Ronaldo akatangulia kuhamia, sisi tukafuata na ametupokea vizuri sana. Karibuni nyumba zote hizi Ronaldo ametupokea.
Na alikuwa ni jirani wa namna gani kwa jinsi ambavyo ulimsoma wewe kwa muda ambao alikuwa akiishi hapa?
Kwangu mimi nimeumia sana.
Pole.
Nimeumia mno kwa sababu alikuwa ni mdogo wangu ambaye nimeishi naye vizuri mpaka nashangaa hiki kilichompata. Lakini kumzungumzia Ronaldo, Ronaldo kama Ronaldo hakuwa na mtu ambaye anamuona Ronaldo ni mbaya. Ronaldo alikuwa ni mtu mwema kwa kila mtu. Yaani unapohamia hii Kidugalo lazima Ronaldo kwanza akufanyie usafi nyumba nzima kabla hujafika. Unapoingia na kupokea, anapanga vyombo, anaweka mazingira sawa. Na kesho anaamka anakuja kukupangia tena vyombo au kuosha vyombo ambavyo vilikuwa vichafu. Ronaldo hizo kazi kazifanya kwa nyumba takribani 5 hapa mtaani.
Na siku ambayo limetokea tukio, taarifa wewe ulizipataje?
Siku ya tukio, taarifa mimi kwanza mimi ningekuwa ndio mtu wa kuona hicho kitu. Ila mimi natoka asubuhi naenda kazini kwangu, nina duka Magenge. Kwa hiyo nimetoka na huyu kijana wangu hapo, nikawa naenda Magenge, mimi nakaa hapo mbele yake kidogo. Njia yangu kubwa ni hapa dirishani kwake, napita hapo naenda hivi. Jana asubuhi ilikuwa mida saa 4:30. Tumetoka na mwanangu, nafika hapo kona kukata kuingia kwenye himaya ya Ronaldo. Nasikia harufu kali sana. Nikasikia harufu kali mno. Ambapo nikategemea kwamba labda ni choo cha jirani pale ambapo tumepita kuna choo pale. Nilipoweka pikipiki pale kuna choo hicho hapo kona. Nikajua hicho choo ndio kinachotoa harufu. Baadaye nikasema hapana, hii harufu sio ya choo. Nikawa naongea na huyu kijana wangu. Nikasimama pembeni hapo kwa dirisha lake hili, nikawa naangalia kuna makopo yanawekwa pale na kaka mmoja anaokota makopo anajaza pale. Nikajua labda kuna lepaka limetupwa pale. Nikaenda mpaka engo ile nikakosa. Kwa kuwa nikakosa majibu nikaondoka. Nyuma yangu kulikuwa na mdada ambaye alikuwa anatembeza dagaa.
Okay.
Yani huyo dada sasa ndo tukasalimiana, akaniambia nimekuletea dagaa, nikamwambia ni dagaa hapana, naondoka. Sasa huyo dada nyuma yangu sasa ndio huyo dada akagundua. Alipopita hapo akasimama akaona nzi ngo ya zilisha hivi la huko pembeni.
Hiki ndio chumba cha alikuwa anakaa Ronaldo.
Hiki ndio chumba alikuwa anakaa Ronaldo.
Okay.
Akaona nzi hapo dirishani. Alivyoona nzi akasimama. Akasimama akamuita yule jirani, njoo uone. Akamuuliza Ronaldo, mara ya mwisho umemwona lini?
Yule jirani akasema aliniaga Ijumaa, alisema anaenda kula sikukuu huko mbele, hawezi kula sikukuu Kidugalo. Unaona? Akaambia, mbona kwa mazingira haya mimi naona kama huyu mtu, hebu ngoja nijaribu kupiga simu yake. Huyo dada sasa ana namba yake. Akapiga simu, ikawa inaita ndani. Baada ya kuita hiyo simu ndani, ikabidi aikate. Akampigia mume wake ambaye pia ni besti sana wa Ronaldo na ndo alikuwa anatengeneza milango hapo.
Okay. Yaani yule dada akampigia mume wake yeye.
Mume wake akamwambia, mume wangu njoo mara moja hapa kwa Ronaldo, kuna shida.
Okay.
Mume wake akaja mara moja. Kuja mume wake akasimama hapo kuangalia, kweli akaona hapana, akasema huyu Ronaldo atakuwa ndani, tumpigie mjumbe. Wakampigia mjumbe, mjumbe akawa yuko mbali, akasema ngoja nimpigie mwakilishi wangu aje hapo. Akampigia mwakilishi wake na majirani na huyu mzee Kitenga hapa aliyotoka hapa, wakakutana hapo. Mimi tena niko wapi? Kazini kwangu. Sasa jirani yule akaona hapana, ngoja nimpigie na huyu jirani ambaye ametoka hapa amepita, akanipigia. Mimi ndo nafika kazini kwangu, napigiwa simu kwamba huko nyumbani kuna hivi na hivi kwa Ronaldo. Nikachukua hatua ya kurudi.
Baada ya kurudi ulikuta nini?
Baada ya kurudi nikakuta gari ya polisi imefika hapa. Mwili wa Ronaldo umewekwa kwenye gari ya polisi, watu wamekusanyika ni wengi, na mimi hapo nikajumuika. Tayari kukawa ni msiba. Ndio hapo nikawa nauliza, naambiwa kwamba polisi walivyokuja, mjumbe alipiga simu polisi, polisi walivyokuja wakavunja mlango, wakakuta kweli Ronaldo amefariki, amelala kifudifudi, amejiviringisha mashuka na neti, alikuwa kwenye neti, kajiviringisha mashuka na neti, ameshafariki.
Na hakuna chanzo chochote kinaonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake.
Hakuna chanzo ambacho tunakijua kwa sababu jirani yule watatu wakati tunazungumza hili ndio akasema, jamani, Jumapili usiku mimi nilimsikia Ronaldo sauti yake haijifichi, alifika na bodaboda na akamuaga bodaboda, kesho akawa anaingia ndani. Kwa toka hapo hatujamuona tena.
Na Ronaldo kwenye ukaaji wake hapa kwenye hii nyumba, hamna mtu yeyote ambaye alikuwa anaishi naye hapa
Ukaaji wa Ronaldo alikuwa anaishi peke yake kama yeye tu, nyumba yote peke yake tu.
nyumba yote hii? Na nyinyi kama majirani hamjawahi kumshauri si vizuri kuishi peke yako, labda unaweza kupata tatizo na ukashindwa kupata msaada?
Mimi kama mimi nilimshauri sana, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa karibu sana kwake. Nilimshauri sana. Alikuwa anakuja hata pale nyumbani kwangu. Kuna siku tumepanga naondoka, na mimi akaniambia tunaondoka wote, na mimi leo natoka. Akaja pale nyumbani kwangu. Akaa ananisubiri mimi navaa ndani. Ghafla kuna ugonjwa wake fulani alikuwa nao ukamjia pale.
Ni ugonjwa gani?
Si ni kifafa kile.
Ni kifafa.
Maana sikujua kwa sababu mimi mwenyewe nilikimbia, kwa sababu mwenyewe ni muoga kwa mambo. Siyajui.
Baada ya kumtokea ugonjwa huo, alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa amekaa kibarazani kwangu ananisubiri mimi. Ukamtokea ule ugonjwa, nikakuta anaita, nisaidie, nisaidie. Mimi nikakimbia ndani, nilikuwa navaa, nikatoka. Kumuona nikaona anatoka povu, mate mengi. Sasa mimi nikaogopa, nikaanza kukimbia kwa jirani nimuite tusaidiane. Tunaporudi pale tukakuta ameshakaa sawa.
Okay. Ni ugonjwa ambao unatokea kwa muda fulani afu unakuja kukaa sawa.
Unamwachia. Asa pale mimi ndio nilipomshauri sana. Nikamwambia kwa hii hali hapana, huwezi kuwa hivi. Kwa nini usijitibie au ukajua tatizo nini ukapata dawa au ukapata matibabu? Akaniambia ndio nataka kuhangaikia, na mama aliniambia kwamba atanipeleka mahali nikahangaikie hili swala.
Ndio.
Lakini sasa mwenzetu alikuwa busy sana, wakati mwingine akiitiwa nani zake anaondoka, kazi zake, mwezi anarudi.
Kazi zake. Na alishawahi kushirikisha kazi anazozifanya?
Ameshaishi sasa anafanya.
Ni kazi gani ambazo alikuwa anafanya Ronaldo?
Ronaldo alikuwa ni msanii wa, yani alikuwa ni tuseme ni ana kipaji cha kupiga mpira, kuchezea mpira mwili mzima.
Na kwenye mtaa wenu kwa uwepo wake Ronaldo, na ni star ambaye hadi Trump washawahi kumposti kwenye peji yake.
Ndio. Tumeona ndio.
Alikuwa anaongeza value kiasi gani kwenye mtaa wenu?
Kwenye mtaa wetu Ronaldo hakuwa busy sana na hiyo kazi. Hizo kazi zake alikuwa anatoka anaenda kuzifanyia huko anakopigiwa simu kualikwa. Kwa hapa kwa mimi nikimuita nikimwambia nifurahishe kidogo alikuwa ananifurahisha.
Ustaa wake kwa hapa mtaani umeongeza kitu gani?
Ustaa wake Ronaldo umeongoza kwa tabia yake tu.
ambayo alikuwa anampenda kila mtu. Alikuwa ni mcheshi, anampenda kila mtu.
Wakati nimefika Chanika mwisho na nikataka nifike huku ndani kabisa, ilikuwa ngumu kidogo kuweza mimi kuelekezwa kwa kawaida, lakini nilipopiga simu kwa mama yake akaniambia ukifika hapo Chanika mwisho ukiuliza nipeleke nyumbani kwa Ronaldo, boda boda wote wanamjua.
Sana. Ni kweli.
Na ndivyo nyinyi mnatumia kwamba kituo kinakuwa ni jina la Ronaldo mtu kufika maeneo haya.
Ronaldo sana sana ni mzee Kitenga ambaye ametuzia maeneo, ni huyo mzee, alafu wa pili ni Ronaldo.
Hakika nasema mmepoteza.
Yaani tumepoteza sana.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umeupata.
Neno langu kinaniuma sana ile kitendo ambacho tumemzika tu usiku na kusambaa pa majirani, hamna tulichokifanya.
Hujawahi kumjua mwenzi wake,
Mwenzi wake sijawahi kumjua.
watoto wake?
Watoto wake nawajua na alinitambulisha vizuri tu.
Na wako wapi sasa watoto wake?
Watoto wake wako kwa mama yake.
Okay.
Wako Chalinze.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.